Mashine zinaitwa nyingine tatu. Hilo swala la kuchelewesha litakuwa katika hospitali hii ni kitu ambacho kitakuwa ni ndoto na tutakisahau. Rais wenu mpendwa, mnamfahamu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio ametoa hizo fedha baada ya kusikia hichi kilio kwamba hapa wananchi wanachelewa kupata mionzi ile tiba kwa sababu mashine ni chache. Tuwaombe tu katika kipindi hiki muwe na subira. Na madaktari wetu mimi niweze kusema nawapongeza, wanafanya kazi usiku na mchana. Na niombe sana, kama hamna kupumzika tuweke shift. Sasa hivi serikali pia ilivyofanya imeongeza pia huduma hizi za mionzi tiba, sio tu hapa Ocean Road. Tumeweza pia kupeleka KCMC, tunaweza pia kupeleka Bugando, na hivi karibuni tunapeleka kule hospitali ya Mbeya. Lengo ni kuwasaidia wananchi nyie ambao hii ni serikali yenu, walioko kule Mbeya wasije huku wapate huduma kule. Labda kuwe kuna ile mashine ambayo hapa itazinduliwa hivi karibuni, iwe kule anahitaji kipimo hicho ndio italazimika aje hapa, lakini vinginevyo wengine watapata huduma katika haya maeneo mengine, sio lazima kuja hapa Ocean Road. Unaweza ukaja kama tayari una daktari wako anakupangia na kuangalia unavyoendelea katika hatua zile. Lakini kwa wale wanaoanza, tutoe wito, wanaweza katumia kupata huduma hizi katika maeneo mengine kama ambavyo nimeyataja, na serikali inaendelea kuboresha. Leo hapa hii asubuhi nimepokea vifaa vya kufanya uchunguzi wa kansa ya matiti kwa kina mama, lakini pia niseme na kina baba, kwa sababu kansa ya matiti pia kwa asilimia ndogo huwa pia inatupata sisi wakina baba. Kwa hiyo zile mashine sasa hivi tumepeleka katika mikoa minne: mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Lakini serikali itaenda kusambaza huko kote. Kwa nini tumepeleka mikoa hii minne ya kuanzia? Kwa sababu katika mikoa hii ndio maeneo ambayo kina mama wengi wanakwenda wanagundulika wana kansa ya matiti. Kansa zote zinatibika iwapo utawahi mapema.